Sasa Mago,
Huku kwenyu kuna nuke echabu. Ndio.
sikiza, mimi ndio naongea sasa. Unaona mama yangu, alipiga babangu,
Akapiga baba yako bado wanapigana.
alimpiga akamng'oa meno,
Hii yote.
akamng'oa meno yote.
Sasa atakuwa anakula na nini?
Unajua ni kwa nini? Babangu alikuwa ameanza kula watoto.
Kula watoto. Huyo ni mchawi. Kula watoto. Ni meno gani unamaanisha be specific? Ni meno ama ni ile meno ingine?
Achana nayo. Unajua usipofuata story yangu hautaielewa.
Sawa, niko nyuma yako.
Ndio maana hujui ni meno gani. Sasa sikiza. Umewahi jiuliza, umeika ukajiuliza nani huwa anaosha vyombo za habari?
Oh, vyombo vya habari.
Umewahi jiuliza hiyo swali?
Si ni bana habari?
Hey.
Watoto ba habari.
Sasa hakuna kitu unajua, achana nayo. Sasa unaona baba yangu mzazi alikufa. Na vile alikufa, na vile
Ninamuona. Sawa, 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 sawa.
sikiza story yangu.
Sawa.
Na vile alikufa, mama yangu ikasemekana ako na mimba.
Kwani mimba alimupea akakuba ama?
Hapana. Sasa umejua watu walikuwa wanauliza hiyo mimba ni ya nani?
Mimba ilikuwa ya nani? Kwa sababu baba yako alikuwa amekuba tayari.
Sasa hiyo ndio swali kubwa watu walikuwa wanauliza. Sasa sikiza nikwambie.
Dentebi.
Hiyo mimba ilikuwa yangu.
Okama momino obolito.
Hiyo mimba ilikuwa yangu, si kumpea. Hiyo mimba mimi ndio nilifaa nizaliwe.
Ulikuwa tata kaki na nkonkoro, ulikuwa kwa tumbo ya mama yako.
Mmoja usikizi au concentrate.
Tumbo ya mama yako, wewe ndiye mimba ni yako. Oh.
Ina flow?
Nyafulo.
Unaelewa?
Inateremka.
Sawa. Sasa wacha nikuulize swali. Umejiuliza ni kwa nini serikali ilichange hizi noti za 1000?
Ndio kila mtu akue nayo kwa sababu labda kila mtu akuwa na 1000.
Acha ujinga, umejua story yangu upati usikizi.
Nitebe.
Serikali ilichange noti za 1000 kwa sababu iliona ni ujinga. Wamechora kwa 1000 ndovu na nyinyi mnaita ngiri. Wakaona ni ujinga wakachange, wewe uoni?
Sasa ngiri ni ndogo na ndovu ni kubwa.
Mbona mungeita ndovu?
Sasa unajua hapo labda tunyereze tena siki kabisa.
Achana nayo. Achana nayo.
Timbwa tikende.
Achana nayo. Sasa sikiza. Umejua Afrika tuko na kofi mbili. Unajua hivyo?
Kobi. Hii kobi ya kutandika enye ulikuwa nako aso hapa.
Tuko na kofi mbili Afrika. Unazijua?
Kofi mi yenye najua ni ya kukunywa chai na ama nikikutandika ukinikosea.
Sikiza.
Ero.
Sikiza story yangu Mago.
Ninasikiza kofi nda kibona kwenye kongirire ebinto.
Ona kupigia mkisii story ni ngumu.
Hakuna. Niweke sawa niambie kama ni hivi niite hivyo.
Sawa, sikiza.
Kosengo twangoroe.
Aya, sawa.
Ndebi bono.
Kuna kofi mbili. Kofi wa kwanza ni Koffi Olomide.
Huyu mwimbaji.
Huyo. Kofi wa pili ni Kofi Annan.
Huyu mwenye alishughulikia by election violence.
Huyo. Ina flow.
Inateremka.
Unaipata?
Ninakufuata kweli.
Sasa hiyo ndio story yangu.
Hiyo ndio story yako.
Lakini unapeleka hivi hivi, sijui hata kama unaelewa.
Wewe ndio unajua unanichanganya. Unanichanganya asibu mimi akili yangu sikusoma, kusoma niliachia class 3. Sasa unanipeleka peleka hivi kwani do you think I'm a lecturer?
Sasa wewe, hii story ilikuwa yangu ama yako?
Niambie basi.
Wachana nayo.
Acha ikae. Oh, nilipe deni yangu.